Usitake kufunguliwa, umefunguliwa, usitafute mke.
Aha. Mhm. Aha.
28.
Inasema nini?
Lakini kama ukiona huna hatia,
Lakini ukiona huna hatia,
wala mwanamwali akiolewa hana hatia, lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo.
ndiyo, ndiyo. Amen. Kama ukitaka kuolewa, olewa. Lakini watu wanaoana na kuolewa watakuwa na dhiki.
Dhiki.
Kaa sasa chini. Mungu atuhurumie.
Amen.
Watu kama hao watakuwa na nini? Unajua wanawake wanakaa na wanaume hapa, mmoja mnasikia wamegombana hapa. Hao unaona wanakaa na wanalia. Kuna watu hawasemeshani nyumbani hao. Niko nakwambia kweli hao mama na wababa huko. Kuna mwingine hajui mfuko wa mume wake, mume anaweka huku kutoa pesa, anaingia chooni ndio analeta. Hawa wanaziki humu. Mwingine mwanamume akitokea tu, baba karibu, aseme toka pale na karibu. Baba inakuwaje? Kaa chini, maana sioni kiti. Wako kwenye ndoa lakini wana ziki. Hapa hapa wako kimya kimya, wakienda nyumbani zinaivya matusi, maneno, wakiona watoto wanakaa kaa tu, wakiona wageni wanakaa kimya. Kama nyumba iko na amani, kumbe kuna ziki ndani. Mungu atuhurumie. Sasa unayotaka kuoa wewe, unayetaka kuoa, angalia kama ni mapenzi ya Mungu. Wengine wanaoana ni kama vile kaka, kama vile kaka na dada, unakutana wanatembea. Leta kwanza hapa dada, simama kwanza wewe. Ndoa iliyookoka sio ndoa tu tuseme mke na mume. Tunaenda wapi leo? Tunaenda mjini. Sasa tununulie watoto wetu nini? Hiyo ndio ndoa ya kweli. Tununue nini leo? Asante. Sasa unafungua shule. Tunapangaje bajeti yetu kununulia watoto vitu vya shule?
Tukae pamoja ili tupange bajeti ambayo inatakiwa watoto waanze nayo shule.
Vizuri. Sasa mimi naona tungenunua gari, lakini tungenunua na kiwanja. Tununue kwanza kia wapi kwanza ambavyo viwili?
Na
Ningenunua gari na kiwanja. Kwa hivyo miwili tununue kwanza kia wapi kia kimoja?
tununue kiwanja.
Tunanunua kwanza kiwanja, tutaenda benki kutoa hela, si ndio? Tutaenda nunua mimi na wewe, ule mwanasheria na wale mwenye kiwanja kuone na mimi anione. Kama mimi nikifa utabaki unaangalia. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Unanunua kiwanja mke wako hajui, watoto hawajui. Ukifa leo wewe mwanaume usio na akili, nisamee kuambia vile. Mnirehemu. Hiyo ndio ndoa ya kweli kwa baba. Mwanaume ananunua kivyake, mwanamke kivyake. Mkifa leo, Mungu atusamehe.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Mnakasirika? Nasema juu ya wavulana, mimi siko kwenye neno, niko kwenye neno mikono ndio tutatembea nao mwaka huu. Lakini hiyo nilisema kwa sababu ya ujumbe wenyewe Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati kwenye somo letu.
Kumbukumbu sura
Sura 27 mstari wa 5 mpaka unashuka. Kuna ujumbe huko pale Mungu amesema. Leo naongelea ujumbe Mungu ameongea juu ya punda. Twende.
Na huko umjengee madhabahu Bwana
Huko ujenge madhabahu ya Bwana Bwana Mungu wako.
Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake.
Ndiyo.
Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake,
Ndiyo. Ndiyo. Kwa ukamtolee Bwana Mungu wako nini?
Sadaka.
Sadaka ya kufanya nini?
za kuteketezwa juu yake.
Ya kuteketeza na kujenga manini?
Ama
Kujenga madhabahu. Mpe mwenzako mkono, mwambie mwaka huu tunaanza kujenga madhabahu.
Mwaka huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende sasa
Ufanye na sadaka za zamani za amani,
tufanye na sadaka za amani.
amani, ukale huko,
Ukale huko, haiko kulialia tu, haiko
nawe furahi,